Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Jerry wa Rhymes, lakini pia vile vile Baba Levo naye pia ametia neno kuhusiana na mada ambayo imekuwa ikitrend sana huko mitandaoni, na ni mada ambayo inahusiana na maproducer ambao ni maproducer wazuri tu hapa Tanzania, wameshatengeneza hit song nyingi. Namzungumzia LAIZER Classic, amekuwa akitupiana madongo na S2KIZY. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wanadai kwamba LAIZER ni producer mzuri. LAIZER mwenyewe pia amejitetea kwamba yeye ni producer bora wa Afrika kwa ujumla. S2KIZY amesema kwamba yeye ni producer bora hapa Bongo na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye ametengeneza hit nyingi kwa maproducer wa generation hii ya sasa hivi. Sasa watu bwana wakaanza kutupiana maneno, maneno amekuwa mengi, S2KIZY amejitamba. Kuna watu wakasema kwamba kuna msanii wa hip hop anaitwa Songa akasema kwamba S2KIZY anabebwa na Diamond au anafanya kazi na wasanii wakubwa ndio maana anaonekana yuko pale, lakini angekuwa hafanyi kazi na wasanii wale S2KIZY hakuna jambo jipya. Lakini pia vile vile upande wa LAIZER akasema kwamba yeye ndio producer bora na akaonyesha list ya wasanii ya maproducer 10 Afrika ambao wanafanya pop, na katika hiyo list bwana ni kwamba LAIZER yuko namba 2, maproducer wengine ni kutoka Nigeria. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba ukiachana na list ambayo ameitoa LAIZER kuonyesha kwamba ni bora na takwimu zinaonyesha, Google imeonyesha hivyo, ni kwamba upande wa pili bwana ni kwamba huku bwana kuna wasanii wengine wamekuwa wakizungumza kama hivyo nilivyokuambia kwamba kuna watu wanasema kwamba S2KIZY kwamba ni kwa vile tu anafanya kazi na wasanii wakubwa, lakini LAIZER ameshatengeneza hiti nyingi. Umeona bwana, kuna wengine wamesema kwamba S2KIZY ni producer wa kutengeneza mapiano tu, lakini pia vile vile ukiachana issue ya kutengeneza beat za mapiano, jamaa mixing hajui. Umeona bwana, hawezi kufanya mixing. So watu wengi sana wamekuja na maoni yao tofauti tofauti, lakini issue kubwa zaidi Aba naye pia akaingilia kati akasema kwamba yeye ndio producer ambaye anafanya vizuri na ana sound fulani hivi ambayo maproducer wengine hawana. Umeona, na Aba anadai kwamba sasa hivi hajaingia studio, lakini bado ngoma ambazo yeye ameshazifanya zinafanya vizuri mpaka sasa hivi bado, lakini akirudi tena studio atakuja na kitu kipya na wengine wataiga. Umeona bwana. Sasa Jerry wa Rhymes ambaye ni msanii wa kitambo sana, yule jamaa ambaye aliimbaga Mama Ntilie na wakina AT pamoja na Ray C, Jerry wa Rhymes amezungumza kuhusiana na hii issue akasema kwamba S2KIZY sio producer mkali kwa sababu ni producer ambaye ana copy beat hususan za kutoka Nigeria, anazifanyia tu copying, anazifanyia sample, na ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakimsema kwamba yeye sio producer mzuri kwa sababu ana copy na kupaste. Umeona bwana, eh? Yaani ni producer ambaye ana copy na kupaste. Kwa hiyo hana ubora wowote kwenye upande wa kutengeneza beat, hana ubunifu wowote. Umeona bwana. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Jerry, na akasema kwamba kuna maproducer wakali tu hapa Bongo kama vile wakina Aba, kuna producer kama T-Touch, ukisikia beat zake unajua huyu ni T-Touch, lakini S2KIZY hana sound yake original zaidi ya kucopy and paste. So msikilize kwanza hapa Jerry, alafu S2KIZY amekuja kumtukana hapa, tutaendelea.
Okay, let me make one thing clear, au sio? Hii vita, mimi producer mkali, mimi producer mzuri, mimi ndo producer na hits nyingi. This shit doesn't make sense kama we ni producer alafu hauna sound yako. Producer mkali ni yule producer ambaye anatengeneza sound yake. Unatengeneza sound alafu maproducer wengine wote wanaiga. Umeelewa? Kama wewe ni producer alafu hauna sound yako, it's useless. Don't call yourself your best producer or your good producer, man. Angalieni mifano kama wakina Mika Mwamba, wakina P-Funk, wakina Master J, wakina Roy, umeelewa? Wakina Maneke, ni watu walikuwa na saundi zao. Ukisikia tu unajua huyu ni producer fulani kwa sababu ka create sound. Wakina Aba naye ni mmoja kati ya maproducer wa sasa hivi ambao walikuwa na sound zao. Ukisikia tu unajua huyu ni Aba. Gachi B. Usijiite producer mkali kama una sample amapiano, una sample mziki wa watu wengine. Try to understand, producer mkali ni yule ana come up na sound yake. Hala your boy.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza huyo ni Jerry wa Rhymes, na hii post bwana imepostiwa na moja kati ya page kubwa tu hapa Tanzania na kutagiwa S2KIZY, lakini S2KIZY amekuja hapa ameiona hii. Bwana akasema, akaja hapa akamtukana mshikaji wa Kiingereza. Umeona bwana, yani kamtukana Jerry kwa Kiingereza. Sasa hapa kuna mtu anasema bwana, sasa hapo soundi ni Maneke na Roy. Walifanya vitu vikubwa. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, true say, mfano ni Duke amekuwa na sound yake tofauti. Kwa mtu bwana Dani, nilichogundua ni kwamba Bongo ni dhambi kubwa sana kusema kwamba wewe ni mkali kwenye kitu unachokifanya, mbaya zaidi ukiwa mkali kweli. Umeona bwana.
Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu bwana hana pointi. Oh, sorry, huyu ameandika hapa, huyu anaitwa Big Josh 255 amesema kwamba huyu point anayo, naombeni mumsikilize. Yeah, of course jamaa alichoongea ni kweli, na S2KIZY kweli kuna baadhi ya beat ambazo ziko very sampled. Yani zinakuwa sampled kabisa, unajua kabisa kwamba hii beat inafanana na beat fulani. Ndio maana hata Wizkid alishai kudharau moja kati ya ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Loyal. Kuna ngoma ambayo Diamond hajaitoa nadhani, anaimba I promise to be loyal, I promise to be loyal, ambayo inafanana kabisa na ngoma ambayo alishaifanya Wizkid na Tems, ambayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka Nigeria. So Wizkid alikuja mpaka akacomment akacheka, yani kitu ambacho kama vile amempuzia mshikaji kwa issue hizi za kucopy and paste. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna Who's Your Guy ya wakina Tiwa Savage ambayo Jux na Diamond wameisample tena ile beat. Kwa hiyo ni beat nyingi sana, Eneka na If ya Davido zimekuwa sampled. Kwa hiyo kuna beat nyingi sana ambazo ziko sampled, na ndio hiki kitu ambacho amekuja kuzungumza hapa Jerry kwamba hawa jamaa wasijiite wakali kwa sababu ni watu ambao wana sample beat za magharibi mwa Afrika, yani Nigeria. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Baba Levo na yeye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hii issue ya hawa maproducer. Umeona bwana, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zime make headline to the maximum. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba Baba Levo naye pia ameamua kuzungumza la kwake hapa. Nataka umsikilize pia Baba Levo alichokisema.
Sikilizeni, kumekuwa na ubishi mwingi sana kuhusiana na producer bora wa zama hizi. Kwa zama hizi tukubaliane, tukatae, S2KIZY ni producer namba 1 Tanzania. Na hii ni watu wanaopinga ni wale ambao hawataki kukubaliana na zama. Na nitawakumbusha, sisi tuko kwenye game miaka mingi, nitawakumbusha wakati sisi watoto wa Bongo Records tunamsifia P-Funk kwamba ni namba 1 Tanzania zama hizo, miaka zaidi ya 10 na kitu iliyopita. Watu walikuja wakapinga, wakasema hamna, haiwezekani P-Funk yupo Master J, Master J ni kiboko. Wengine wakasema haiwezekani kwa P-Funk. Wakawa wanamsifia mzungu Mika Mwamba anapiga vinanda sana. Nakumbuka Mika Mwamba alikuwa anapiga vinanda sana misimu hiyo, lakini P-Funk alikuwa ni namba 1. Na mmemsema S2KIZY, oh, anapiga ngoma za mastaa peke yake ndio maana anapata sifa. Hakuna star anayetaka kufanya kazi na producer mdogo. Nataka nikwambie hata P-Funk wakati tunamsifia kwamba yuko namba 1 na kila kitu, alikuwa anapiga ngoma za mastaa, anapiga ngoma za Juma Nature, anapiga na Professor J, anapiga nanilima ngoma ya Daz Nundaz, wakina Feruzi, wakina nani, alikuwa anapiga ngoma za mastaa. Producer mkubwa lazima apige ngoma za mastaa. Mastaa wanaenda kwa producer ambaye ni mkubwa. Hata hao maproducer sasa hivi wapo ambao wanapiga ngoma za wasanii wakubwa, lakini mbona haziendi? So tukubaliane kwamba kwa zama hizi S2KIZY ni namba 1. Hayo mambo mengine yatakuja kutokea kwa mbele yatokee. Maproducer lazima muwe mna respect kwa mtu ambaye anawaongoza, hamtaki kuongozwa. Umeona bana, mtu anakuja yeye ana msanii wake mmoja tu anapiga mangoma, au huyo msanii mmoja anakuja kusema na yeye ni namba 1. Unakuwaje namba 1 kwa msanii mmoja? S2KIZY
Ya, sasa hii issue ya kusema kwamba unakuwaje namba moja kwa msanii mmoja, hili lilikuwa dongo kwenda kwa Abbah Process, kwa sababu Aba bwana wasanii wake ni wale wale wakina Marioo. Yani Aba anagonga ngoma za wakina Marioo, labda akibadilisha kidogo ni Darasa, lakini sana sana msanii ambaye anafanya vizuri kutoka kwa Aba ni Marioo peke yake. Umeona, lakini S2KIZY kweli anapiga ngoma za wasanii wengi, lakini at the same time bado, lakini ukirudi kwenye swala la ubunifu, S2KIZY kidogo ubunifu uko chini. Umeona? Kwa hiyo yani hapa ni kwamba maproducer hawa bwana wanatofautiana. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia huku Aba anafanya kazi nzuri za Marioo tu, lakini ukija kwa upande wa S2KIZY anafanya kazi na mastaa wengi, Jux, Diamond, Jay Melody, nani nani, lakini wakina Baba Levo hawa, lakini at the end of the day ni kwamba biti zake nyingi ni za kusample. Hicho ndo kitu ambacho kinamshusha hadhi S2KIZY, na ndio maana watu wana crush kwamba best producer kwa sasa sio S2KIZY. Baba Levo anaendelea hapa.
katoa ngoma za wasanii wa aina zote, wasanii wa kike Nandy, si Zuchu, si nani, wasanii wa kiume kapiga mangoma ya mastaa karibia wote. Lakini kingine ambacho natakiwa tujifunze, watu wanasema oh, S2KIZY kamtoa underground gani? S2KIZY kampigia Harmonize ngoma, Harmonize akiwa underground alikuwa hajulikani. S2KIZY kampigia ngoma Rayvanny, Rayvanny alikuwa bado hajulikani. Kwa hao wote walikuwa ni ma underground, kawapigia mawe wamenyanyuka. Mnatakaje? Mnatakaje ndugu zanguni? All in all, kwa this time S2KIZY ni namba 1. Funga mjadala.
Yeah, so hiyo pia ni pointi nyingine ambayo Baba Levo amekuja kuiongezea akidai kwamba S2KIZY bwana Ndiye producer namba moja na ameshawatoa. Maana kulikuwa kuna hiyo point ya kusema kwamba S2KIZY sio producer namba moja kwa sababu hakuna star yoyote, hakuna msanii yoyote underground ambaye yeye amemtoa kama Aba amemtoa Marioo. So Baba Levo anakuambia kwamba S2KIZY amemgongea beat ya Harmonize na Rayvanny tokea kipindi bado hawajulikani na sasa hivi anafanya vizuri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.